Praise the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
I greet you in the mighty name of Jesus.
Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Jesus is good always.
Yesu ni mzuri majira yote na wakati wote.
Today, I will not waste more time.
Siku ya leo sitaki nipoteze muda wako mwingi.
We will just go directly to the Word of God.
Tutaenda moja kwa moja katika neno la Mungu.
And my topic is God will return your things in full.
Na topic yangu ya leo ni kwamba Mungu atarejesha mambo yako yote katika utimilifu wake.
The things which the devil stole,
Mambo ambayo shetani amekuibia,
God is going to turn them in full.
Mungu atayarejesha katika utimilifu wake.
And we are going to read the book of 1 King
Tutakwenda kusoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 16.
3:16. And the Bible tells us, the two women who were prostitutes came to Jesus.
Na Biblia inasema, ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme,
The king stood before him.
wakasimama mbele yake.
One woman said,
Na mwanamke mmoja akasema,
"Please, Lord, this woman and I live in the same house,
"E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja,
and I had a baby while she was in the house.
nami nilizaa alipokuwa pamoja naye nyumbani.
On the third day after I gave birth,
Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa."
she also had a baby." Amen.
Amen.
Let us jump to 23.
Twende ule mstari wa 23.
The king replied, "This woman says, this is my son who is alive,
Mfalme akasema, huyu anasema mtoto huyu yu hai ni mtoto wake, na mtoto wake amekufa,
and your son is dead, but that is alive."
na huyu wako amekufa.
The king continued, "Bring me a sword."
Mfalme anasema, niletee upanga.
So they brought the sword to the king.
Wakaleta upanga mbele ya mfalme.
Solomon said, "Cut the living boy into two and give a half to the one and a half to the other."
Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu.
The woman whose son was alive spoke to the king because she felt great compassion.
Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto alikuwa hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyo wake ulimwonea mtoto wake huruma.
"My lord, give her the living baby,"
Akasema, e Bwana wangu, mpe mtoto aliye hai.
she said,
Akasema,
"but please don't have him killed."
lakini usimue kamwe.
But the other one said,
Lakini yule mwingine akasema,
"He will not be mine or yours. Cut him into two."
asiwe wangu wala wako, na akatwe.
Then the king responded, "Give the living baby to the first woman."
Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai.
Holy Spirit, I pray this in the evening
Roho wa Mungu, ninaomba siku ya leo
that you may lead us in Jesus' name.
kwamba utuongoze katika jina la Yesu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Where I have read, this book is speaking about two prostitutes.
Niliposoma hichi kitabu na hii sehemu inazungumzia makahaba wawili waliokuwa wakikaa nyumba moja.
They were living in the same house. They both gave to baby boys.
Wote walikuwa wamejifungua wana wa kiume.
And the Bible says, one of them laid to her son,
Na Biblia inasema mmoja kati yao alilala na mwanae, bahati mbaya mtoto wake akawa amekufa.
and the son died. Now she went and stole the living child
Kwa hiyo alienda akaiba mtoto aliye hai
from the other prostitute while she was sleeping.
kutoka kwa kahaba mwenzake alivyokuwa amelala usingizi.
Now she exchanged with the dead one.
Kwa hiyo akambadilisha na yule wa kwake aliyokuwa amekufa.
And in the morning, this prostitute checked the child.
Na asubuhi kulipokucha, huyu kahaba mmoja akaangalia mtoto wake,
She realized the child is dead.
akagundua yule mwana amekufa.
And while checking well, she realized this is not my son.
Na alipokuwa akiangalia, akagundua kwamba yule sio mtoto wake.
Now they started having a quarrel.
Wakaanza mabishano.
And after some time, they had to go to the king.
Na baada ya muda mchache ikawapasa wapeleke mashtaka yao kwa mfalme.
And this was King Solomon.
Na huyu mfalme alikuwa ni mfalme Suleiman.
Now when they went there, they told the king what happened.
Na walivyofika wakamueleza kila kitu ambacho kilitokea mfalme.
And when the king listened to them,
Na mfalme alipokuwa amesikiliza,
he ordered one of his servants
akamwamuru mmoja wa mtumishi wake alete upanga,
to bring the sword and cut the child into two.
amkate yule mtoto katika vipande viwili, nusu apewe mmoja na nusu apewe mwingine.
Give a half to the other one and a half to the other one. But the real mother
Lakini yule mama wa kweli wa mtoto wa yule mtoto akasema,
of the child said, "Don't kill my child.
Akasema usimuue mwanangu,
Give this child to her.
ni heri ushike huyu mtoto umpe huyo mwanamke mwingine.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I want to remind you that devil has stolen your things.
Ninataka nikukumbushe, shetani hayo mambo mengi aliyokuibia mpendwa,
And there are many.
na yako mengi,
And you have not realized because you have not checked well.
na pengine bado haujatambua kwa sababu bado hujaangalia vizuri. Kama yule mama, unaamka tu asubuhi,
You just wake up in the morning, your business is dying,
biashara yako inakufa, huangalii vizuri,
you don't check well, you don't know there is a loss.
hujui kwamba kuna hasara.
But the Bible is telling us this woman checked well.
Lakini Biblia inatuambia huyu mama aliangalia vizuri, ndiyo maana alikuwa na uwezo wa kutambua kwamba huyu sio mwana wangu wa kweli.
That's why she realized this is not my real child. But if she couldn't check well, she could have gone and buried the child, knowing she had buried her own child.
Lakini kama asingeweza kuangalia vizuri, angelienda kuzika mtoto asiye wake, akijua kwamba amezika mtoto wake.
But because she checked well,
Kwa sababu aliangalia vizuri, aligundua huyu sio mtoto wangu.
she realized this is not mine. Even in our marriages, we need to check well.
Hata katika ndoa zetu lazima tuangalie vizuri.
Is this my wife?
Je, huyu kweli ni mke wangu?
Amen.
Amen.
Maybe her character have changed.
Pengine ni tabia yake imeanza kubadilika, lazima uangalie.
You have to check. Is this my husband?
Je, huyu ni mume wangu?
She is not the same.
Je, ni yuko vile vile?
Maybe the devil has stolen the characters
Au pengine tayari shetani ameiba tabia yake njema
and given him the bad characters.
na ameanza kumpatia tabia zilizo mbaya.
Is this my same children?
Je, hawa ni watoto wangu wa kweli?
When they were growing up, they were not using drugs.
Walivyokuwa wakikua, hawakuwa wanatumia madawa, na sasa wanatumia madawa.
Now they are using drugs. Are they my children?
Je, hawa ni wanangu?
Check them well.
Angalia vizuri.
Maybe the devil has stolen their characters.
Pengine shetani tayari alishaiba tabia zao.
Maybe the devil has stolen your profit in your business.
Pengine tayari shetani ameiba faida katika biashara yako.
But I thank God because the Bible says when Solomon ordered
Lakini ninamshukuru huyu Mungu kwa sababu Biblia inasema Mfalme Suleimani alivyoamuru
that this child to be cut into two,
kwamba mtoto huyu avunjwe katika vipande viwili, yule mama wa kweli
the real mother said, I don't want a half.
akasema mimi sitaki mtoto nusu.
I don't want a half.
Sitaki mtoto aliye nusu.
Is somebody getting me?
Kuna mtu ananipata.
I don't want a half.
Sitaki mtoto aliye nusu.
If you are giving me a half, you better give the child to her.
Kama unanipatia nusu, ni heri ukampatia mtoto mzima.
I want to tell you, you can tell God, I don't need my profit a half.
Ninataka nikwambie, unaweza ukamwambia Mungu, sihitaji faida yangu iliyo nusu, nilikuwa nikipata iliyo nzima.
I used to get it full. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I need it full, God.
Ninahitaji iliyokamilika Mungu, sihitaji iliyo nusu nusu.
I don't need it a half. The devil wants to give me a half,
Shetani anataka akupe nusu, akudanganye, akudanganye,
to lie to me, to deceive me, to manipulate me.
akusumbue, lakini sihitaji nusu.
But I don't need a half. I know what belongs to mine.
Ninajua ni kipi ambacho ni cha kwangu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
God is returning your things in full.
Mungu atarejesha mambo yako katika ukamilifu wake.
Am I preaching to somebody here?
Ninamhubiri mtu hapa.
God is returning your things to full.
Mungu atarejesha mambo yako katika ukamilifu wake.
He is returning your joy in full.
Atarejesha furaha yako.
He is returning your profit in full.
Atarejesha faida yako.
He is returning your blessing in full.
Atarejesha baraka zako.
Not in a halfway.
Sio nusu nusu.
He is returning them in full.
Atarudisha katika ukamilifu wake.
Oh, am I preaching here?
Oh, ninahubiri mtu siku ya leo.
You can be deceived that take this a half.
Unaweza ukadanganywa kwamba chukua hii nusu.
Tell the devil, I know you well.
Mwambie shetani, ninakufahamu vizuri.
You came here to steal.
Umekuja hapa kuiba, umekuja hapa kuharibu, na ninajua, na umekuja kuua.
You came here to destroy. And I know you came here to kill. I am not that type.
Mimi sio huyo.
I belong to the kingdom of God.
Mimi ninatokana na ufalme wa Mungu.
I need my blessings, which you stole, in the mighty name of Jesus, in full.
Ninahitaji baraka zangu ambazo umepora katika jina la Yesu Kristo aliye hai, zikiwa katika ukamilifu wake.
I need my joy, which you stole.
Ninahitaji furaha yangu ambayo umeiba.
And you know the devil, he works at night.
Na unajua shetani anafanya kazi usiku.
He works at night.
Anafanya kazi usiku.
The child was stolen at night.
Mtoto aliibiwa usiku.
So we need to pray more at night.
Kwa hiyo lazima uwe na tabia ya kufanya maombi sana usiku.
The child was exchanged at night.
Mtoto alibadilishwa usiku, na huyu mwanamke hakujua.
And this woman did not realize. Tonight, Pray more about your business, about your marriage, about your children, about your job.
Leo Ninaomba uombe sana usiku kuhusiana na biashara yako, kuhusiana na ndoa yako, kuhusiana na watoto wako, kuhusiana na kazi yako, kwa sababu Mungu anasema
Because God is saying, what was stolen by the devil, he is not returning it halfway.
kilichoibiwa na shetani hatakirudisha nusu nusu.
King Solomon is telling the servant, give this child to the real mother.
Mfalme Sulemani akamwambia mtumwa, mpe huyu mwana kwa mama yake wa halali.
So the mother received the child in full,
Kwa hiyo mama alipata mtoto wake aliyekamilika.
not halfway. May you receive your blessings in the mighty name of Jesus in full.
Kuchukua nusu. Naomba Mungu akupe baraka zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, zikiwa katika utimilifu wake, ukapokea furaha yako katika jina la Yesu Kristo katika ukamilifu wake.
May you receive your joy in the mighty name of Jesus in full. The Bible says,
Biblia inasema wale wanaomsubiria Mungu watabarikiwa.
those who wait upon the Lord, they will be blessed. Just keep on waiting.
Endelea kusubiri Mungu.
God is returning your joy in full.
Mungu atarudisha furaha yako katika ukamilifu wake.
Weeping may come in the night.
Yawezekana ukalia usiku,
Weeping may come in the night.
yawezekana ukalia unapotoa machozi usiku, lakini furaha ni uhakika asubuhi.
But joy is sure in the morning. And God is giving you a joy in the mighty name of Jesus.
Na Mungu anakupa furaha yako katika jina la Yesu Kristo.
May the Lord bless somebody in the mighty name of Jesus.
Mungu abariki mtu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
As I am praying to you, just believe that God is returning all your things in full.
Ninapoomba kwa ajili yako, ninaomba uamini kwamba Mungu atarejesha mambo yake katika ukamilifu wake.
Not halfway.
Sio nusu.
Oh, just close your eyes.
Oh, haleluya. Unaweza ukafumba macho yako.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
May you return things in full,
Ukarejeshe mambo katika ukamilifu wake, sio nusu,
not a halfway. Because when they come in a half, we'll still suffer in them.
kwa sababu yanayokuja kwa nusu bado kutakuwa na maumivu ndani yake.
But God, when you give us in full, we will be complete.
Lakini Baba, unapotupa mambo yaliyokamilika, tutakuwa tumekamilika.
Father, may you remember this woman.
Baba, kumbuka huyu mwanamke.
May you remember this young man.
Baba, kumbuka huyu kijana.
May you remember this old man.
Baba, kumbuka huyu mzee.
And bring them together and give their things in full, which the devil stole.
Na Baba, uwalete pamoja na uwape mambo yao katika ukamilifu ambao shetani amewaibia.
In Jesus' name, I have prayed.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Basi alikuwa ni mwinjilisti George Oginga kutoka kanisa ya Maranatha iliyopo Migori hapa Kenya. Basi nina imani kila mmoja wetu umebarikiwa. Tukutane tena katika kipindi kingine. Amen. Naitwa Pastor Dietrick Ndalahwa. Hashtag Injili na Michezo.